Hoja hivi mpaka leo fungu la kumi, kwa nini ni lazima kutoa mpaka hii leo? Nikamwambia yani ni lazima sana. Hasa mbona hiyo ilikuwa ni wakati wa sheria? Nikamwambia wala umekosea kusoma Biblia. Biblia haijaanzia fungu la kumi kwenye wakati wa sheria. Fungu la kumi lilianza kabla Musa hajazaliwa, na Musa ndiye ameleta sheria. Nakuta tangu kitabu cha Mwanzo Ibrahimu anasema lolote nitakalopata nitakutolea fungu la kumi. Anasema nitatoa sehemu ya kumi katika kile chochote utakachonifanikisha. Sasa kama ilikuwa hivyo kwa baba yetu wa imani, maana huyu hakuwa baba wa sheria, alikuwa ni baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo amepata ufunuo kutoka kwa Bwana, na mtoto wake naye Isaka naye anarudia yale yale, anasema nitatoa sehemu ya kumi. Sasa wewe hiyo inayogeuka kuwa ni sheria ni kutoka wapi? Maana Musa ndiye ameleta sheria, ni miaka mamia baadaye ndio anazaliwa Musa, na ndio ameleta agano, ameleta sheria kwa taifa la Israeli. Mtu anayesema namna hii maana yake anataka uendelee kuwa duni, uendelee kuwa duni, yeye aendelee kuchanua. Na Mungu atusaidie tu sisi tutoke kwenye hali hiyo. Mpe Mungu nafasi ya kwanza. Mimi mwenzenu nikaamua kufanya kitu fulani. Patana na mke wangu nikamwambia kuna wakati tunatakiwa tutoe zaidi ya ile fungu la kumi ya kawaida. Nikishaona kwamba nimepata shilingi 10,000, ninachokifanya ninaweza nikajikuta nimetoa, kwani kwenye 10,000 shilingi ngapi inatakiwa? Si 1,000 eh? Mimi natoa 2,000. Nishatoa 2,000, najua naweza nikapita pale Mzee Beni akanibariki soda hii. Kanipa 500. Nimeshaitolea tayari huku ili mimi nisile, natoka in advance. Napeleka advance kwa Mungu ili nisizulumu. Mungu atusaidie. Kwa kuna wakati unaweza kuamua kujifanyia hivyo. Jambo la tatu ni hili: tutii agizo au sauti ya Mungu. Ni vizuri kutii agizo na sauti ya Mungu. Kwenye hili la pili la kuweka vipaumbele, ni wewe mwenyewe unajiuliza tu, hivi ninawekaje vipaumbele vyangu? Nini kinatangulia, nini kinafuata katika maisha yangu kila siku? Lakini hili la tatu ni kutii. Biblia inasema wale watu wa Yuda wakatii lile agizo na yale maelekezo waliopewa na nabii, wakayafanya, wakarudi kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Aliwaambia tena, aliwapa kazi ngumu, akasema turudi tukapande milimani, tukate miti, tujenge nyumba ya Bwana. Na hawa jamaa wakaamua kurudi, wakaenda kuijenga nyumba ya Bwana. Utii ni bora kuliko kitu kingine chochote, hasa utii kwa Mungu wetu. Kuna mambo mengine na njia zingine tunataka tupite, ni ngumu, lakini tunahitaji kutii, na Mungu atusaidie. Kuna vitu ambavyo Mungu anavifunua, wakati mwingine unasema hivi, Mungu, kwa nini unanionea? Yaani anafunua kuhusu washirika wako, alafu naangalia nasema hivi, Mungu, mbona unanionea? Kwa nini usingeniacha tu mimi nipambane tu na hali yangu kuliko kunionyesha na yule pale alivyo, yule pale alivyo, yule pale alivyo. Wakati mwingine nitazungumza na wewe katika namna ya kawaida kabisa. Ninachokitafuta ni wewe uweze kujiweka wazi mwenyewe, maana Mungu anatafuta hiari ya moyo. Mungu atusaidie. Ili utengenezeke unahitaji kuwa wazi kwa hiari ya moyo. Sasa hapa mimi sijasema kwamba mtu ukiona anaugua ugua sana basi huyu ni kwa sababu vipaumbele vyake hajaweka kwa Mungu. Mimi nilikuwa nafafanua habari ya mifuko iliyotoboka. Jamani, sawa sawa. Ni matumizi kupita mapato. Haya. Maana wakati mwingine unaweza kukuta mtu amechukua moshi ameacha moto. Anakimbia. Jambo lingine ni kumcha Mungu, kumhofu Mungu. Hofu ya kimungu inatakiwa iwepo ndani yetu. Ili uamsho uweze kutokea, lazima uchaji wa Mungu uwepo. Tunaposema kumcha Mungu tuna maana kumwogopa Mungu. Sasa unajua nikimwogopa Mungu nitafanya kila lililo jema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaona.
Ila nikiogopa watu nitasema uongo. Kwa hiyo mtu anapodanganya maana yake anataka ajitetee kwenye macho ya mtu, maana amemuogopa mtu. Lakini ukiwa unajua kwamba Mungu ameniona kabisa na Mungu anajua kila kitu, siwezi kusema uongo kwa sababu ninamuogopa Mungu. Mimi nilishajiapiza ndani yangu kwamba ni bora niseme ukweli hata kama ukweli unanipiga vibaya, unaniweka kwenye kona mbaya, nitabanwa hapo. Bora niseme hivyo, bora nibanwe kuliko kusema uongo. Na Mungu nimeona akinisaidia. Unajua kuweka malengo ni kazi yako na Mungu anakusaidia kuyasimamia. Hapo anakuwaga kama polisi hivi. Sasa ulisema ile juzi, ulisema kwamba utataka ukae hivi, sasa mbona haukai hivyo? Mungu anajali sana mapatano yetu na nafsi zetu. Hofu ya Mungu kwa kanisa inazidi kupungua. Nashangaa watu anachokifanya, yaani una hivi huyu ana Mungu kweli? Hivi kuna Mungu humu au hamna? Basi unabakia tu hivi. Profesa wangu mmoja akasema, unajua tunatofautiana aina ya Mungu tuliye naye. Kila mmoja na aina yake ya Mungu aliye naye. Kwamba vile unavyofanya basi inanipa mimi tafsiri ya kwamba huyu Mungu anayemcha au anayemwabudu hafanani na yule wa kwangu. Mbona mimi wa kwangu anaweka kibano namna hii? Mbona ana misimamo hii? Huyu vipi? Ile tafsiri yako kuhusu Mungu ndio inaweza kufanya uishi hivyo unavyoishi. Hiyo inaweza kufanya niishi hivi ninavyoishi. Tafsiri yangu kuhusu Mungu. Huyu Mungu ninamtazamaje? Jamani, Mungu ni Mungu anayetisha sana. Ni Mungu wa pekee mno, ni wa ajabu mno, na ana nguvu za ajabu za kipekee. Niseme hili la mwisho, uwe tayari kulipa gharama. Uwe tayari kulipa gharama ili kujenga upya kazi ya Mungu iliyoharibika. Tunahitaji kuwa tayari kulipa gharama. Inaweza ikawa gharama ya muda, inaweza ikawa gharama ya kuacha chakula, inaweza ikawa gharama ya kujenga upya mahusiano au kushuka ili mwingine aweze kupata nafasi moyoni mwako. Gharama ya aina yoyote ile. Nakumbuka niliwahi kukataliwa na wazazi wangu. Tumezaliwa watoto 9. Mimi ni wa 8 kwenye ile familia ya baba na mama yule. Lakini maisha yangu yakawa, baba na mama walikuwa wameachana, wametengana. Sasa baba analeta matumizi, fedha za matumizi kwa watoto wake, ameweka orodha yao, lakini jina langu hamna. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kapelekea kuishi kwa kufanya vibarua tangu nikiwa shule ya msingi. Mungu, huyu Mungu tunayemtumikia hawezi kukusahau. Hawezi kukusahau. Sasa ninachotaka kukikazia hapa ni kukubali kulipa gharama. Nilipoona nimekataliwa na ndugu zangu, nimekataliwa na wazazi wangu, nilianza hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza ikawa nikaondoka nikiwa nimefanya vibarua, nikanunua suruali moja, nikanunua na sweta nakumbuka. Nikaenda kumuona baba. Nikasafiri, unga safari ndefu tu. Nikaenda kumsalimia. Nilipofika pale kwake nikamsalimia, halafu nikampa zawadi. Halafu nikamuuliza swali gumu. Hivi mimi baba yangu ni nani? Hapo nilikuwa darasa la 7. Hivi baba yangu mimi ni nani? Cha kwanza ninachokikumbuka, baba yangu alidondosha machozi. Akaniambia, naomba unisamehe, wewe ni mwanangu. Nikapata nafasi kwake kulipa gharama. Nisingechukua hatua ya kusafiri kwenda kutafuta upatanisho, sijui ninaeleweka, nisingeliweza kufika hapo nilipofika.
Ikabakia hatua kwa ndugu zangu wale wote, kila mmoja kivyake vyake. Nikaanza kwa ndugu wa kwanza, ndugu wa pili, ndugu wa tatu, walio mbali nikawaandikia barua. Ninatafuta amani kati yangu na wao. Nilipomaliza wale ndugu zangu wote wao tunazaliwa pamoja, akawa amebakia mama mzazi. Yule haikuwa siku nyingi sana nilipoenda kupatana naye. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 2009. Ndio kwa mara ya kwanza naupata moyo wa mama. Nikasafiri nikaenda alipo. Kufika kule nikamwambia mama, nimekuja. Jambo moja tu ninalotaka nilifanye. Unajua nina watoto wangu tayari, mtu mzima na mji wangu. Nikaenda nikamwambia nina jambo moja nataka nilifanye. Nimekuja kwako kukuomba msamaha. Siwezi kujua. Nakumbuka hayo maneno ndio niliyomwambia. Siwezi kujua. Kuna jambo ninaweza nikawa nililifanya nikiwa bado mdogo sana, akili zangu hazijakaa sawa, ikasababisha moyo wako mama yangu kufungwa, moyo ukajifunga kunihusu. Nimekuja, naomba unisamehe. Reaction yake ya kwanza ilikuwa ni machozi. Mama akalia. Walia, akamuita bibi yangu mdogo. Alipomuita akasema, mama, huyu ni mwanangu. Kwa mara ya kwanza ninasikia neno lile, huyu ni mwanangu. Asena mimi nikakuta chemchemi za machozi zimefunguka. Kulipa gharama. Ninajua kwamba Mungu anataka tutumie, lakini kuna kulipa gharama. Mungu atusaidie. Kuna vitu vingine sio moja kwa moja kwa Mungu. Kuna vitu vingine kwa jirani yako, kuna vitu vingine kwa mshirika mwenzako, kuna vitu vingine kwa wazazi wako, hata kama hawajaokoka ni wazazi wako. Baraka zako zinatokana na hao. Biblia inasema kwamba mheshimu baba yako na mama yako, pate siku nyingi katika nchi aliyokupa Mungu wako. Chukua hatua. Wakati mwingine kuna vitu havifunguki maishani mwako, kuna mtu umemshikilia. Lipa gharama. Mungu tusaidie tu. Wakati mwingine familia zetu zinaharibika kwa sababu mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi na jirani zangu hatujakaa vizuri. Mungu anashindwa kuachilia baraka hapo. Natamani Mungu angekufunulia yale yaliyosalia, uweze kujua namna ya kulipa gharama. Ukilipa gharama, Mungu anafanya. Nakumbuka kuanzia hapo nikaanza kuona mpenyo. Bwana akanisaidia hatua kwa hatua. Mungu hata kutumia kwa viwango vikubwa mpaka kwanza amekutengeneza. Umekuwa chombo kile ambacho anataka uambukize watu wengine. Niwaambieni, mahubiri, tunapohubiri hivi, hatuhubiri tu neno lililoandikwa hapa, ila tunaambukiza maisha yetu ndani yetu. Ndio maana ni vizuri sana kuelewa hili pia. Ile roho iliyoko ndani yangu, ile itendayo kazi ndani yangu, ndio hiyo hiyo ambayo inakupa wewe vitu ili uweze kusimama nayo. Mungu aliyenisaidia mimi akaniwezesha kujenga upya palipoharibika, ana uwezo wa kukusaidia kujenga upya palipoharibika. Jamani, ni hatua nyepesi sana, ni kuchukua hatua. Amua hata kama ni kusafiri, safiri tu. Hata kama unaona ni ngumu namna gani, mwambie mtu yule ambaye unakuta hali haiko sawa na wewe, mwambie tu kwa wazi, ndugu yangu, nilikuwa nakuwazia vibaya, naomba unisamehe. Nakumbuka mmoja ya ndugu zangu hakunijibu vizuri, lakini nilikuwa nimeshachukua hatua, nimeenda kumwomba msamaha. Unajua hapakuwa pafupi, ni parefu, ni mkoa mwingine kabisa. Alafu anafika anasema, hata hivyo nimekusamehe tu bure, hauna maana. Na ni dada yangu huyu. Sikia vizuri sana naye, kwa kuwa alinipa sikio la kunisikiliza.
Ukiona mtu amechana tangazo ujue ameshalisoma. Si sawa eh? Ukiona amechana tangazo hivi, mlikuwa mmeweka mkutano mkubwa wa Injili alafu wote wameichana, tayari wana ujumbe ndani, wasingechana bila kupata ujumbe. Kwa hiyo haikatishi tamaa sana. Namshukuru Mungu amenirudishia ndugu zangu wote sasa. Pia mtu hakutakusaidia, ila kuachilia kutafungulia baraka nyingi sana. Amba tusimame tumshukuru Mungu wetu. Vimekunyima raha, vimekunyima usingizi, Mungu anaweza kukusaidia akakujenga kwa upya tena pamoja nao. Ajenge upya pamoja nao. Naomba uendelee kupeleleza ndani ya moyo, kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, tutengeneze kwa upya na Mungu. Jenga kwa upya, tengeneza kwa upya. Mwambie Mungu, nisaidie hapa na hapa. Unajua maombi si lazima kelele sana, unaweza ukaomba hata ndani ya moyo pia, na Mungu akasikia tu, Baba Bwana, sijafanya vizuri eneo hili, naomba unisaidie. Ile hali ya kukatisha tamaa, kuvunja moyo, kuumizwa isikufanye umkosee Mungu na kupotea mbali na yeye. Jehova atusaidie. Ikiwa uko hapa pamoja nasi, naomba ukiwa umeinamisha kichwa chako, funika macho yako kwa kumheshimu tu huyu Mungu wetu. Lakini kama uko hapa